Bwana wetu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu Mungu wa majeshi, haya matoleo ambayo tumetoa ili tukaweze kufanya kazi yako. Bwana wewe Mungu ni umetujalia, umetupatia neema na uweza na tena afya nzuri, ili Mungu wa majeshi tukaweze kupata hii sadaka kama dhabihu ambalo linakubalika machoni mwako. Tunaomba hizi hela, hizi sadaka na zaka zikaweze Mungu wa majeshi kutakaswa na wewe. Lolote ambalo limefanyika na chochote ambacho Mungu wa majeshi kimefanyika kupitia hizi pesa kisifuate hiki kikapu, kwa sababu hili ni dhabihu Bwana, kuanzia sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Mungu wa majeshi ukaweze Baba kukubali hii sadaka na ikaweze kuleta baraka na umimina Mungu wa majeshi wa mvua ya baraka maishani mwetu. Ewe Bwana, ninaomba ufungue milango na dirisha za mbinguni na hawa watu watajirishe, ili Mungu wa majeshi wakaweze Baba kuhudumia zaidi. Asante ewe Bwana, katika jina la Baba na Mwana Mtakatifu tunaomba na kuamini. Amen. Thank you. Nataka tukaweze kusikiza neno na tutaenda katika kitabu cha Isaia 38. Twende kitabu cha Isaia 38. Isaia 38, kuna hadithi ambayo hapo huwa mnaijua na ni hadithi ambayo ni ya ukweli, ilifanyika enzi zile za kitambo kwa mfalme ambaye alikuwa anaitwa Hezekia. Alikuwa mmoja wa wafalme ambao walikuwa wanaongoza nchi ya kule Yuda. Na tutasoma hapo, ni mstari mmoja tu tutasoma, alafu tutaendelea, nitafafanua zaidi kwa sababu ninataka kuangalia hata muda. Pia mimi natatisika kwa sababu ya muda. Unanikanganya vibaya na nasikia vibaya wakati naona watu wakichelewa kwa kanisa, kwa sababu siku hizi si kama zile za kitambo. Enzi ni tofauti sasa, siku hizi ni tofauti. Watu wako na shughuli mbalimbali. Zamani hata hapo awali watu walikuwa wanasema siku ya soko ni ya soko, ama siku ya kutafuta kuni ni siku ya kuni. Lakini siku hizi hapana, unakuta baba yuko pale, mama yuko pale, watoto wako pale, na shughuli ni nyingi sana. Pia maisha yamebadilika, uchumi umesonga, dunia inasonga watu, so we have to even to cope with the era. Therefore, let us go to the book of twende kitabu cha Isaya 38 ili tuweze kupata ujumbe wa siku ya leo ambao ujumbe unasema put your house in order. Put your house in order. Panga nyumba yako. Okay. Leo ni siku ya kuweka watoto wakfu. Ni kutawasha watoto ama kuwaweka wakfu, kuwa dedicate mbele za Bwana. Na the message, today's message is putting our house in order. Put your house in order. Panga boma yako. Panga boma yako. Wacheni tusome hapo sasa. Hezekiah 38 verse 1. In those days, Hezekiah became ill and was at the point of death. The prophet Isaiah, son of Amos, went to him and said, "This is what the Lord says, put your house in order." Hiyo ndio message ilikuwa imeletwa na Mungu kwa huyo mfalme. Put your house in order because you are going to die, you will not recover. That is the message today. Na rĩrĩ, matukũ-inĩ macio oro macio, Hezekia akĩrwara agĩkuhĩrĩria gũkua. Nake Isaia mũnabii mũrũ wa Amozu agĩthiĩ agĩkinya harĩ we akĩmwĩra atĩrĩ, Jehova oigĩte ũũ, wĩgaĩre nyũmba yaku nĩ ũndũ nĩ ũgũkua ndũtũũra muoyo. Hallelujah. Putting your house in order. Ĩyo nĩ ndũmĩrĩri njogi mũno. Especially to every counselor. Ũngĩigua mũndũ agĩkwĩra atĩrĩ nĩegũtũhũra, wakati mtu yeye mwenyewe anaumia, ako na ugonjwa ambao unaonyesha huyu mtu anaenda kwa kaburi, alafu mtu akuja kwambie wĩgae wĩbange dada ndwĩrĩkia, ama mtu akuje labda pengine uko pale kwa kitanda na wewe ni mgonjwa, hata yeye mwenyewe hujiwezi, na uone usikie mtu akiongea kando ya kitanda, licha ya kuwa wewe umelala pale kwa hospitali, usikie mtu akiongea akisema ndio nataka tukamkora. That's a very bad message. Yaani hiyo ni ujumbe ambao ni wa kuuma sana.
But the message is this. Biblia inasema put your house in order. Hallelujah. Weka nyumba yako vizuri. Ingekuwa ni mtu mwingine, labda pengine huyu anakufa, angemwambia hivi, endia indo ciaku, menya haria title iri. Mwathani agocwo. But God is telling this person, put your house in order. Hena ũngĩ ũngĩokire na ndũmĩrĩri, korwo nĩ ithuĩ tũngĩamwĩrire atĩrĩrĩ, etha mũnabii mũna nĩwe wĩna ndũmĩrĩri njega yaku. Gĩtiguo tũngĩamwĩrire? Enda kwa hospitali fulani, hapo ndio unaweza pata matibabu haya. Na tiguo andũ meragwo. Tiga gũthiĩ hau, ũcio nĩ gũkũhenia nĩ gũkũraga. Enda kwa hospitali fulani. But the message from heaven was this: put your house in order. Banga nyumba yako wega. Panga nyumba yako. Hallelujah. Licha ya kuwa tunaleta watoto hapa, watoto tukiwaleta kwa kanisa, si kusema ya kwamba sasa tuwaachilie kwa dunia. Biblia inatuambia tupange boma zetu. Na hapo wakati anaambiwa can you put your house in order, tiabange thaburia kana kabati na wheelbarrow aige kerugĩra ikũmbĩ nĩgetha akue ibange. Anaambiwa gather your children and now arrange them and you tell them how they will inherit and how they will live and follow God. Mwathani agocwo. Ũguo nĩguo arerwo. Ndarerwo ũhoro wa kuga atĩ bengi rĩu ruta mbia ũneane. Arerwo gather your people, ita mke wako, ita watoto wako, ukaweze kuambia hili na hili na hili, waambie Jehova oigĩte nĩ gũkua. Na Biblia inasema kuwa yeye Hezekia kwa sababu tayari arorwo arorire akiuga, nyumba yangu nimeipanga, nimeipanga, nikiangalia vizuri nimeipanga, wacha nipindue kichwa changu. Bwana asifiwe. Yeye alianza kulia na kulilia Bwana kwa sababu alikuwa amejipanga kitambo, alikuwa akijipanga. Alimwambia Mungu, umesahau dhabihu zenye nimetoa, matembezi yangu na wewe, na vile tumekuwa tukitembea na wewe, umesahau. Ngai akimenya ti itherũ mũthuri ũyũ nĩebangĩte. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu anatuambia, licha ya kuwa utaleta mtoto kwa kanisa na tumweke wakfu na tumwekelee mikono, still there is your work to do upon that child. Bwana asifiwe. Jamii yako inakutafuta, inakutegemea. Huwezi sema kuwa atethii kanitha na lakini wewe huendi kwa kanisa. Ukienda katika lile darasa la watoto utakuta kuna watoto ambao wamekuwa wakija kwa kanisa, lakini wazazi wangali nyumbani. That is not putting the house in order. You are told to, first of all, you are the one to become initiative. Niki gĩatũma arege gwĩta ciana cigae? Eta mũthuri tondũ nĩwe kĩongo kĩa mũciĩ. A parent is responsible. Wewe ndio unatakikana kufanya mambo yote. Nyũmba ĩkĩmomoka ndũkambũrĩmage ciana mũno ta mũciĩ mũciari aigĩte nyũmba atĩa. That's why wanamwambia put your house in order. Wewe kama mzee, kiongozi, mzazi, fanya hivyo. Let us look at some figures in the Bible ambao walijaribu na wakafanya hivyo. Tuende kwa Noa. Noa inasemaje? Ukisoma dunia yote katika kitabu cha Genesis 7. Genesis 7, sitasoma hizi, wewe utasoma. Genesis 7 verse 1 huwa inasema, na Mungu ye mwenyewe baada ya kuona dunia yote watu wameasi na wamekuwa watenda dhambi, aliangalia akaona mtu mmoja ambaye alikuwa ameweka nyumba yake vizuri. Na huyo mtu alikuwa anaitwa Noa. Na thutha wa kũrora Nuhu akiona mũndũ ũyũ nĩ ebangĩte wega, nyũmba yake nĩ amĩigĩte ũrĩa kwagĩrĩire. He called Noah na akĩmwĩra, aka thabina, jenga sabina, that ark, construct an ark, and then gather your family, leta mke wako na watoto wako. Na mũtiũĩ marogotirwo marĩ andũ anana, tondũ nyũmba yao nĩ yebangĩte. Wale wengine walikuwa wao wamepotea, yeye alikuwa amepanga nyumba yake. So God is still calling us today. If you go there, by the way, let us read that one just briefly. You'll pass through it. Genesis, tukisoma Genesis 7 inasemaje? Inasema hivi, Genesis 7, to go to check. The Lord said to Noah, go into the ark, you and your whole Family. Nikĩo harerwo house, nyũmba yaku niwe ndĩrenda mũingĩre, ndũgatige ciana ciaku. Unaambiwa nyumba yako ipange, angalia vile watoto wako wanakaa, hasa wakati huu kuna msimu wa kufunga shule, wako likizoni, wako nyumbani. Mungu anakuambia angalia nyumba yako, tigotiga mwana agĩterereka. Angalia mtoto wako anatembea na nani, tondu he ciana igacoka ina mahu thukuru. Kuna watoto ambao watarudi, wengine wakiwa wamejua kuvuta sigara kwa sababu mzazi hajali. Biblia inasema put your house in order. Kuna mtoto ambaye labda pengine tumetengeneza vizuri, Mungu ametengeneza kwa kanisa, lakini akirudi Januari atakuwa msumbufu, kwa sababu hata matamshi anaongea ni mabaya. Biblia inasema put your house in order. Mwathani agocwo. Wakati umeona watoto wako kwa likizo wamekuja, akiwa mkubwa akiwa mdogo, ni jukumu ya mzazi kuangalia huyo mtoto anakaa namna gani. Biblia inasema hivi, put your house in order. Biblia inasema wakati naangamiza dunia, wewe Noa na watoto wako nitakuangamiza. Wazazi tusiwe reckless, kwa sababu kilio kitakuwa kwetu. Mwana rĩrĩa arohwo njera, we nowe ũceraga njera wĩ ika, kana tiguo? Wale wengine ni wakati mwingine hata unapigia wengine simu ukiwaambia ehe niohwo ndeithia gĩkĩ nisaidie, na ũkona 2,000 ukaigua thimũ yang'orio ng'e ukamwona rĩngĩ. Biblia is telling you before you call, then put your house in order, in order. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Kwa hivyo Noa mwenyewe akajua, wacha nirudishe nyumba yangu. Then somebody else, nataka tuende tu tukiwaguza. Abraham did it also. In Genesis 24, if you go to Genesis 24 pia tunaenda hivi tu tukipita pita. Genesis 24, Abraham was now old and well advanced in years. And the Lord had blessed him in every way. Alikuwa mbariki kwa njia zote. He said to the chief servant in his household, the one in charge of all that he had, "Put your hand under my thigh. I want you to swear by the Lord, the God of heaven and the God of earth, that you will not get a wife for my son, whom the daughters of the Canaanites among whom I am living, but will go to my country and my own relatives and get a wife for my son Isaac." Mwathani agocwo. Naye Abrahamu hĩndĩ ĩrĩa Ibrahimu akuhĩrĩirie na agĩkũra mũno na akĩona nĩ gũkua ndĩrakua, akiuga we tareke bange nyumba yakwa. Akajua wacha niite mjakazi ambaye alikuwa anaitwa Elieza, my helper, kuja uweke mkono wako hapa uwape na uige haha ati ciana ciakwa itigatukana na ciana cia ndũrĩrĩ. Huyu mtoto wangu umtafutie wa kumuoa kutoka kwa jamii ya wale ambao wanamcha Mungu. Akamwambia hivyo, he is putting his house in order. Tondũ nĩamenyire mwanake ũyũ anyitana na mũndũ mũũru Isaka, akienda kwa miungu ambayo ni ya kigeni ataleta shida kwa boma hii. Yale ambayo alikuwa amefanya yote na Mungu ilikuwa itamsambaratika, kwa sababu kuna uwezekano ya kukoraptiwa ama kuharibiwa na wageni ambao hawamchi Mungu. Akasema tafuta watu wa boma yetu. Haleluya! Hivyo ndivyo anapanga nyumba yake, kwa sababu anaelekea kufa, anapanga nyumba yake. Na mũthuri ũyũ nginya nĩagũrĩte nginya kaburi, alikuwa amepanga mpaka kaburi. Na kusemaje? Huyu mzee aliangalia mtoto wake gĩgĩ kĩngĩ kĩerwo gĩetherwo mũtumia tũtigakinye hau. Mwathani agocwo. Na ũtare kĩ tare ciana ciaku, elekeza watoto. Mtoto akiwa mkubwa, hata akiwa na ndevu na amemaliza hata form 4 ama grade 9, please, it is still your work, is your mandate. Wewe kuangalia huyo mtoto anaendelea namna gani. Mtoto si kuachilia atembee kwa simu vile anavyotaka aogelee no ukerira. Mwathani agocwo. Yesu akumio. Put your house in what? That is the Bible. God is telling us to put our house in order. Isaac did it. Number 3, Isaac did it. Alijua mimi nyumba yangu nitaiweka. Kwa sababu Isaac did it in Genesis 27 pia. Genesis Inasemaje? When Isaac was old, nona andũ aya rĩrĩa makũra matirenda gũtiga kageca tũtigakoragwo ithuĩ no kũnyarira ciana kwanja kwĩ mĩciĩ ĩmwe tũraga ruo nĩ tondũ aciari matirĩ mabanga nyũmba ciao. Ciana itũraga iruaga na aciari, hata wazazi wenyewe hawataki kuonana na watoto, watoto hawataki kuonana na wazazi kwa sababu hizo nyumba hazina mwelekeo. Walilelewa katika ulevi, walionyeshwa kwenda kwa waganga, wao walionyeshwa mambo ya usherati, uzinzi, zote. Unakuta huyo mtoto mwenyewe alipotoka, kwa sababu mzee ama mama hakuweka nyumba yake vilivyo. Tunaambiwa hivi, yeye Isaka akajua nĩgũkua ndĩrakua, ndigũtigĩra ciana ciakwa thĩna, nitapanga. Kwĩ angĩ megũkũ na matiũĩ title ya kwao ĩkũ. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Right now as we talk, serikali inasema iko na 5 billion ambazo hazina mwenyewe. Umeona Mungu ripoti tena? Wazee walificha pesa wakaweka kwa banki na hawakuambia mke wake na hakuambia watoto. Sasa hizo pesa 5 billion ndio ũhoro wa ngiri ithano kana milioni 5, 5 billion. 5 billion zinaweza kuwekea barabara hizi zote lami za huku zote za huku hii pande hii yote, lakini zimewekwa kule kwa account. Mathia makaiya makahũra biacara nacio magacokia makaiya ikiria nicio ciũrũraga tondũ he mũthuri waregire kwĩra nyũmba yake indo cianyu ci haha. Kuna boma saa hii ikianguka, mzee aanguke, hata wajui title itatoka hapo. Hawajui, hata wengine hawajui, wengine wetu hatujui hata mtoto ako darasa gani, kwa sababu mtu ajali mutumia ona nĩwe ũmenyaga mwana aciarirwo mũthenya mũna na ena miaka hii. Tunaambiwa yeye amekuja, Isaka akajua, he, nĩgũthiĩ ndĩrathiĩ, let me put my house in order. Ni vizuri tufanye hivyo kwa sababu kuna ghadhabu, kuna kilio ambacho kiko kwa sababu watu hawajapanga boma zao. Tunaambiwa hivi, when Isaac was old and his eyes were so weak that he could no longer see, he called for Esau, his older son, and said to him, "My son." "Here I am," he answered. Isaac said, "I am now an old man and don't know the day of my death. Now then, get your weapons, your quiver and some, and go and out to open country to hunt some wild game for me. Prepare me the kind of tasty food I like and bring it to me to eat, so that I may give you my blessings before I die." Mwathani agocwo. Mũthuri ũcio enda kũgaithia ciana ciake kĩrathimo atana atanakua. Mzazi umeitwa ubariki watoto, si kulaani. Hata kabila zote zilizo Kenya na sehemu zingine ndirĩ ndaigua mũciari wĩtĩkĩrĩtio nĩ ũndũire wa kũrumaga ciana. Sijaisikia. Tunaambiwa sisi ni watu wa kubariki. Mtoto hata ikiwa haleti sukari, mbariki. Bwana asifiwe. Ikiwa mtoto hajai kupatia hata kiatu na hata sikukuu zimepita kadhaa na hujai muona, bariki huyo mtoto. Yesu agocwo. Ona angĩkorwo mwana ndaiguaga nĩ ndogo mũthĩ ndi twetagwo ndi mwana ũcio mũrathime. Mambo yenye yamekuja katika mama zetu ukaiguaga nginya kĩmwana kĩrĩa waigua nginya mwana atongaga nginya ũrĩa mũnini kĩhingaga kĩgĩtonga nginya rĩu kĩrari gĩtage baba wao baba wao gĩtage baba agĩtage baba. Yaani baba anabadilisha jina kwa sababu huyu mtoto amenawiri, amepata pesa, nginya arĩa angĩ ndangĩona tarĩ kĩndũ, wale wengine si kitu. Huyu mtoto mwenye amenawiri na ameraga kamũtakĩgĩa mũtwe toyũ tondũ ahana ithe. Inyuĩ mũtũkĩtie nyũkwa. Nilisikia siku moja tukichinja ng'ombe, kuna mzee na alikufa huyo mzee, wakati kijana yake hapo anaitishwa kisu, yeye mwenyewe analeta chenye sio cha kuchinja, analeta ingine. Nilisikia anapayuka wewe nawe hela hao kile kio nyukwa na nyine hao. Imefika hapo? Hapana, haistahili. Put your house in order. Bless your children. Huyu mzee hataki kuacha.
Mama yake anataka kuacha kama amebariki jamii yake. Mwathani agocwo. Tuwe watu wa kubariki, rathima ciana ona angĩkorwo ciana itirĩ cirathimage. Mwathani agocwo. Bila kuangalia nani analeta ama haleti, ni nani ambaye anakaa na wewe na nani ako mbali. Watoto wote leo akomire ũyũ no ũyũ no ũngĩ akomire gĩto ũcio to makomire othe nyondo ĩyo okire kana wongithagia ũyũ na ũyũ ũyũ ithe ciothe itiokagwo ciothe. So tubariki watoto vile ilivyo na tusawasishe baraka kwa watoto wetu bila kuona huyu ni mwerevu kuliko yule, yule ni mtajiri kuliko yule mwingine. Wacheni tubariki watoto wetu. Put your house in order. Sasa Bible Isaya Isaac akajua ni wakati wa kubariki kabla sijaaga. Kwĩ aciari makuaga andũ magetha ndarama njerũ mahũre na mbũri ĩgethwo ĩthĩnjwo andũ makenere mũciari nĩehera. Alikuwa stress. Yeah. Niliwaambia kuna mzee ambaye aliaga, jamii yake wakati huo ndio ilianza kukutana. Hawana kuwa wanakutana huko wanakutana. Na sio wati wako nchi nyingine, wako Kenya hii tu, lakini hawakutanangi. Huwa hawakutani. Tondu mũciari atuĩkire, yani atuĩkire mũkoroni, yeye amekuwa gati ĩtainyenyekaga. Mzee mwenyewe akifanya hili jambo, akisema ni hapa, ni hapa. So walienda wote wakatokeza, wakatoka. Ona yeye mũirĩtu wake acerire na ngari agĩcera akĩmũtwara thibitarĩ. Mũtwarĩte na thibitarĩ ũguo arwarĩte cancer. Agĩmpeleka. Marĩ o ngari-inĩ mathiĩte hospitali, mathiĩte Nairobi. Ati akĩmwĩra na ngari ĩno ndũracoka nayo nĩ yakwa kuma ũmũthĩ. Rĩu ngari ndũĩ kana yuma ya gũkomba. Rĩu thikũ ici kwĩna haya. Ona wona mũndũ ekĩte ũguo na mũra ũkauga Ngai, mwathani Ngai, mwathani Ngai, Ngai ngũrani. Atĩ nĩ gũkombora. Aneana 2,000 atinda agĩcera nayo. Ndangĩingĩria gwake kũmĩiga ngĩti-inĩ muone akĩheana. Zingine ni kaa haya hata mkiziona pale kwa harusi. Haleluya. So tunaambiwa hivi, yeye mzee akiwa mzee na ugali no makigiana muno. Kwa sababu ya nini? Huyu mtu ye mwenyewe anataka, anajipenda kiasi kwamba haoni kama wale wengine ni wanadamu, yeye pia ajinufaishe mwenyewe. Na siku moja hata alichukua ng'ombe. Ng'ombe yenye ilikuwa inapatia mama maziwa. Na mama yeye mwenyewe ameenda kutafuta. Akirudi nyumbani anakuta na ni muthenya ng'ombe arora ku. Yaani mchana ng'ombe haionekani. Akaulizia. Ndio sasa walikuja wakauliza. Akaambiwa muthe waku nyonire athiĩte na ng'ombe athiĩte haya batĩrĩire nĩ mwena wa Rwathia. Na abatĩrĩire athiĩ mburoti nao ngwĩciria rĩngĩ agĩthiĩ kwĩyai kana cindano. Ng'ombe ĩgĩkarwo thutha wa mathaa merĩ yarĩ thĩnje na gacurio gabucĩrĩ ka gũkombora. Na nĩ heaga mũtumia ciringi. Na mbia icio ciothe, hizo pesa zote tena etha athuri makanyue hizo pesa. So nataka kusemaje? Isifike hapo. Haleluya. Tuwe watu ambao wao wenyewe ni watu ambao si kejeli, si maumivu kwa boma. Wewe ukiwa mama na hata ukiwa mzee, let us put your houses in order. Let us put our houses in order. Jamii zetu zione nimefika, huku ni kwetu, na akifika kwao ni kwao, hatamani kwa wengine. Mwathani agocwo. We ndũkoinga thukuru ũkaigua ciana imwe ikiuga atĩrĩrĩ, kũhinga thukuru ũguo gwa tata, gwa tata, tondũ gwa tata gũtirĩ magobĩnji nginya ũtukũ thaa 1 ya kahũa. Gwa tata mahuti matitugagwo thaa 11 cia rũcinĩ. Yaani huyu mtu amesikia tu na raha na furaha na amefika pahali ambapo yeye mwenyewe anathaminiwa. Tufike pahali tuwe tumeweka nyumba zetu sambamba, kila mtu anasikia niko kwetu. Haleluya. Ngai aromũteithia mũtumia. Ciana itige kwĩrirĩria kwenu. Haleluya. Ili tupatiwe na tutajirishwe. Vile mama mwingine aliniambia jana, akaniambia tutatajirika. Tutajirike, tule chenye tunataka, tuvalie chenye tunataka, simu tutembee chenye tunataka, na hata gari tutembee yenye tunataka. Mwathani agocwo. Bwana anatuambia put your houses in order. Somebody else, there you go. Athuri aya nĩ mamenyete. Okay, somebody else. Jacob did it. Jacob also put his house in order.
Genesis 49 iga atĩa? Tũrerwo atĩa? Ũikarĩte ũguo nde ũhithĩtie indo ciaku ndwĩraga. Kuna broker ambaye aliniambia juzi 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 tu, nĩ mũthuri ũcio wagweta anjĩrire nĩ mũthuri ũcio wagweta. Broker aliniambia hivyo wa mashamba tũiyĩte mĩgũnda yake 17 kũrĩa Kĩganjo na family yake ndiũĩ. Huyo mzee aliaga, lakini jamii yake haijui penye plot ziko, lakini huyo broker anajua pale kuna plot yake, pale kuna plot yake, pale 17 alisema cigĩrĩra mũmero-inĩ tondũ mũthuri nĩaregire gũbanga nake na akahitha indo. Tunaambiwa put your houses in order. Hallelujah. This is our message. Ni sisi tusiache jamii kama zinafurahia kufa kwetu, kama okue andũ magakũmiss. Isogosho. He mũndũ ũngĩkua andũ mamisi oi marire nginya marire rĩngĩ na rĩngĩ kwa sababu anasikia kuna kitu kimepotea. Lakini kuna wengine wanaaga na watu wanaanza kufurahi. Araigĩke na mũrimũ mauga Mwathani Ngai nĩaiguĩte ihoya ritũ, oi Jehova gatũrũ kohoro ke hakuhĩ, kwa sababu watu wanangojea aje. Huyo mtu amekuwa shida kwa boma, amekuwa sumbua kwa jamii, kwa mama, kwa watoto. Biblia inasema put your houses in order so that even when you die your family will miss. Hallelujah. Ũguo nĩguo tũrerwo. Jacob, he did it. He put his house in order. Genesis 49. Tiga igua athuri aya ũrĩa marĩ ũgĩ. Then Jacob called for his sons and said, gather round so that I can tell you what will happen to you in the days to come. Unajua mũndũ ũcio nĩarĩkia gũbanga nyũmba yake. Amepanga. So pia sisi tuishi na tusingojee mpaka kuaga kwetu. Tuweke nyumba zetu zikiwa salama wakati huu. Wakati huu tuwaonyeshe matendo ambayo ni mazuri. Yesu agocwo. Yesu akumio. Haleluya. Amen. Ĩndĩ ndorĩtie atĩrĩrĩ, Ngai arogaithia ciana cianyu ũtonga. Ugani amen. Arotũma magĩe na ũgima mwega wa mĩĩrĩ. Ciana cianyu irogaya mĩtugo ĩrĩa mwaneka. Warega nĩkĩ? Ciana cianyu iruta mĩtugo, irogaya mĩtugo ĩrĩa yothe mwanakorwo nayo. Warega kuga amen nĩkĩ? Hena handũ hena kĩũria. Ko shida pahali. Wamenya handũ harĩa. Wamenya handũ harĩa wakorete karumanzira harĩa warũgagĩra mũthee na harĩa mũthee arĩ na harĩa nĩ ndũrakĩmahenia hau nĩ ndũraoĩ wamenya na harĩa na hau witũrĩ hau ũrarega gwĩka ũguo nĩkĩ? Because the house is not in order and the time has come for us to put our houses in order. Bwana asifiwe. Ili wasigawe tabia zenye tumefanya hapo awali, ili watoto wetu wasirithi tabia zote ni mbaya, tondu mwana wa Ngai ekaga atia? Akunyaga ta nyina. Kana tiguo? Yes. Mwana wa Ngai agĩkunya ta jogoo kana ngũkũ. Atua gũkunya akunyaga ta nyina, akunyaga ũrĩa ithe na mahana. So hivyo ndio tunaambiwa mtoto aige mzazi. Angĩkorwo mũciari nĩ wa waganu na nĩaiguaga mbara cia waganu, mwana ekũgaya o ũguo, ĩtiguo? Ikiwa ni sigara anavuta, nyũmba ĩkaiyũra ndogo, ciana nĩ ũgũcigiria kũnyua thigara. So tunatakikana tuwe na mfano mwema. Haleluya, kwa watoto wetu, nao watoto wakubali kufuata na kutii wazazi na hata Mungu. Pia kuna ujumbe wenu, si kukaa hivyo tu. Lazima ugae vile mzazi anakuambia huyu Jacob alifanya hivyo. Somebody else, Joshua did it. I want to discuss two people again. Joshua did it. Joshua 24 verse 15. Joshua 24 verse 15 huwa inasema hivi. Akaita watu akawaambia, ikiwa umeonelea mwabudu miungu mingine, niĩ na nyũmba yakwa Tũrĩtungatagĩra ũ? Jehova. Ndaugire niĩ na itũũra. Yeye hakusema mimi na mji wangu, alisema mimi na boma yangu tutamtumikia Bwana. So wacha watoto wakaweze kutembea kulingana na maadili yenye umewekeza ndani yao ya kiungu. Haleluya. Yesu akumia nĩmũranyita ũhoro ũyũ. Ithuĩ nithuĩ tũkuga rũciũ rwa ciana citũ rũhana atĩa. Sisi ndio tunasema baraka itatembea namna gani kwa watoto wetu. Kwa hivyo ikiwa tutabeba Mungu vizuri, ikiwa wewe mama ni mtiifu, mnyenyekevu, watoto wako wataendelea hivyo. Na nĩ ũkahota nginya mwana ĩrĩa agacoka hau na gĩkonia kana kĩbagi orĩte gwake, nĩ ũkamwĩra ũrĩ wanyona ndĩ njĩra we no ũkora we Mwathani agocwo. Atumia Mwathani akumio. Ngai witũ arogocwo. Atumia arĩa manora Ngai arokumio. No ũhote kũrũgama wĩre mwana waku ũrĩ wanyona bara na mbĩnyitha? Hilo ndio swali. Ikiwa hajawahi kuona, tondu he ciana ikoragwo ihana refugee watoto ikimaliza ii, mwana tugiaga alikuwa ametusumbua rĩu tondũ ithuĩ twarĩ stop over ora gwake nĩgetha ngari rũcio akahokera tene alikuwa anakuja kwetu. So tulikuwa tunahesabu mieri 3 mĩeri 4 tukamuona na gĩkonia twagucario hau kĩongo ingĩre mũrango-inĩ kimebeba vitu, analia, nimekuja nini tena, nimekuja na tulizoea. Hata mchungaji mwingine akuja saidia huko kwetu karogirwo, tuliuliza hivyo, hapana, tutapambana na yeye mpaka atasimama. Hivyo ni kusemaje? Tunaambiwa mifano yenye tuko nayo na utiifu na tabia zenye tuko nazo ndizo zitagawa watoto wetu. Haleluya! Watoto wetu ndio watagawa. Finally, if I may talk about this person, David did it. David also did it. First Kings. Biblia inasemaje First Kings? Mwisho wa ũhoro tũngĩthoma thĩinĩ wa First Kings 2 yugaga ũũ. First Kings 2 tiga athuri aya matiendaga gũtiga nyũmba ciao itarĩ in order. When the time drew near for David to die, aigua marauga we ndikwenda kũingĩra kaburi itebangĩte. When the time drew near for David to die, he gave a charge to Solomon his son, agĩta mwana wake kĩmwĩra, Suleimani, toka, I am about to go the way of all the earth. Ndĩ hakuhĩ gũthiĩ rĩu. He said, so be strong, show yourself a man, and observe what the Lord your God requires.